Kazi na utamsaidia Mheshimiwa Rais kwa hili ili kwamba nchi iende kibiashara. Tunamshukuru, peleke salamu za wafanyabiashara kwa Mheshimiwa Rais, tunampongeza na tunamsupport na tuko nyuma yake, maana kazi anayoifanya tunaona biashara inaanza kuwa mchaka mchaka, na maisha ni biashara na uchumi ni biashara. Lakini tunakuomba pia tuwe na stop center moja. Kuna urasimu sana upande wa kutafuta vibali vya biashara Tanzania. Unaona mtu anataka kufungua biashara, mara aende OSHA, mara aende sijui wapi, mara aende huku BRELA, mara aende hivi. Sasa urasimu ule ni mkubwa sana, matokeo yake unasababisha kudiscourage wafanyabiashara kuwekeza ndani ya nchi yetu, indirect na direct, na hiyo inatupotezea sisi kupata mapato na ongezeko kubwa la ajira. Nchi zingine biashara imekuwa ni kama ni their taboos kuona biashara inafanyika kwa njia ya urahisi. Kwa mfano Dubai, ukienda hata Rwanda, ukienda Hong Kong, nimekwenda Uturuki, nilikuwa Uturuki kule, biashara hata ukitaka kitu chochote unaweza ukasajili kampuni siku moja na kesho ikaanza kuoperate. Na hiyo ndio tunaitaka Tanzania hivyo. Na hao watu wamefanya urasimu ni kwa sababu ya kukwamisha tu biashara isiweze kufanyika. Kwa hiyo kwa hilo tunakuomba sana uweze kutusaidia kuokoa hilo. Tunapata shida. Sasa hivi product zimeanza kupanda bei, ni kwa sababu tu ya usafirishaji umeongezeka kutoka dola 2700 mpaka dola 9000, kwa maana ya kwamba mfanyabiashara anaongeza value kwenye product, na hiyo inakuja kuwa ni gharama kubwa. Wateja wetu wakubwa wa Tanzania tunategemea nchi ambazo ni landlocked countries, na hiyo ni kwa sababu nchi yetu imebarikiwa tu geographically. Kwa hiyo tutumie soko hilo kuweza kuimarisha biashara, na tukiimarisha biashara, na kwa sababu lengo la Mheshimiwa Rais ni hilo, Tanzania inakwenda kufunguka na maisha ya Watanzania yataongezeka. Na pia nimshukuru, nitambue uwepo wa mkurugenzi GSM Ghalib Said, ni mkurugenzi wa makampuni ya GSM Limited. Mimi ninamuita ni president wa GSM. Ni kiongozi ambaye kwa kweli anatuinspire sana, anafanya vizuri sana, na ni kiongozi ambaye mimi kwa utafiti wangu na kwa sababu mimi ni mdau wa biashara, hata kwenye upande wa wakurugenzi wanaolipwa vizuri kwenye kampuni zao, yeye ni one of them. Siku moja mpaka nikatamani, nikasema hata mimi akinifanya kuwa mkurugenzi wa idara moja kule kwenye kampuni zake nitafurahi, kwa sababu tunataka kuona watu kama yeye ambao wanaweza wakazalisha lakini wakaleta dividend au return kwa watu wengine, na hilo wanalifanya. Na kwa kweli hongera sana mkurugenzi wetu, bila kumsahau kwa kweli mkurugenzi wa Silent ambaye ndio ameweza kutukaribisha hapa. Hii hafla sio ya salamu, hii hafla ni yetu sisi wafanyabiashara. Yeye ni mfadhili, na ndio maana huyu aliponipa dakika moja nikasema huyu bwana vipi alikuwaje mimi dakika moja? Hii sherehe yetu bwana, hii ni sherehe ya wafanyabiashara, hii ni iftari ya wafanyabiashara, na mimi ndio mwenyekiti wa wafanyabiashara mkoa wa Dar es Salaam, alafu nipewe dakika moja hapa, protocol siwezi kulikubali. Kwa hiyo mimi nimpongeze sana. Mimi niseme kitu kimoja, mimi nimefanya biashara sana umri wangu wote, nimefanya biashara nje ya nchi na nikaja Tanzania. Wakati ninafanya biashara, niwapeni kisa kimoja alafu niondoke. Nimefanya biashara, nilipokuja Tanzania nikamkuta mdogo wangu Sunderland, tukashirikiana naye kufanya biashara China. Sasa kuna kipindi kimoja tulikuwa tunanunua viatu pamoja kwenye duka moja. Sasa mimi nikaona, sasa tukinunua viatu kimoja tunaleta soko moja la Tanzania. Sasa nikaona, mimi ngoja nimchomoke mwenzangu. Nikatafuta supplier mpya. Alafu sikumwambia. Nikasema, ngoja niuze kitu ambacho hakiuzi yeye. Nikaenda nikanunua, tulikuwa tunaleta wote sokoni. Lakini mwenzangu naona anauza afu kesho anaondoka. Mimi mbona siuzi? Nikapiga story, nikamrudia nikasema bwana ule mzigo kule mimi unanibana. Akasema unahama nini? Yule ana nyota. Ndio maana uuzi, ukinunua dukani kwake uuzi. Nikajua kumbe biashara unaponunua sehemu unaenda unauza unarudi, hata yule anayekuuzia.
Imesaidia wafanyabiashara kwa kiasi kikubwa kukuza mitaji yao. 18 years anniversary of Silent Ocean, wala sisemei kwa kusema niko hapa kwa sababu nimekula futari ya Silent. Hapana, na uwezo wa kula futari nyumbani kwangu. Naisemea kwa sababu we started business tukiwa bado hatujapata chochote, tukianza na Silent. Na leo vijana wengi wametajirika na wana maisha mazuri. Hata mdogo wangu Sunderland sio visa alivyokuwa, mimi ninamjua ana miaka 18 akifanya biashara na Silent. Sasa nikajua kumbe Silent ina nyota ya wafanyabiashara. Kwa hiyo ukisafirisha Silent utauza mali na utarudi tena kununua bidhaa. Kwa hiyo sio simba sasa wa bahari, lakini ni nyota ya bahari. Mimi nimeipa tena jina Silent. Silent is the star of ocean, not only simba wa bahari, kwa sababu asilimia zaidi ya 50 wa wafanyabiashara, mgeni rasmi wa Kariakoo na nchi ya Tanzania, mitaji yao imekuzwa kupitia Silent. Na hiyo haina ubishi. Na mimi nina mfano kwa sababu pia nina mdogo wangu ambaye ninaishi naye na ninamjua. Kila siku nikimwambia asema mimi bana, yani hata iwe meli moja tutasafirisha Silent. Nikasema ni kweli, kwa sababu unapokuwa unafanya biashara na unafanikiwa, unaangalia nani unayeshirikiana naye. Na kwa maana hiyo nikushukuru sana Salam, service unaitoa, huduma unaitoa inasababisha Silent kukua kwa kiasi kikubwa. Nimeenda Uturuki na nilikuwa sijajua kama Uturuki kuna branch. Nilipofika tu pale nikapewa namba, nikaambiwa huko kuna branch yetu. Nikapiga simu, vijana wamenifuata mimi hotelini, wamenifanyia service. Sasa lazima upate wateja. Kwa hiyo mimi niseme Silent Ocean ni simba wa baharini, sio kwa sababu ya kusema, lakini ni simba wa baharini kwa sababu imeonyesha uwezo wake wa kutoa huduma. Kwa maana hiyo, makamu, ni kuombe kampuni kubwa zinazokuwa kama hizi ambazo zinasababisha kuleta fedha na utajiri kwa watu, zisaidieni ili kwamba ziweze kukua zaidi. Hizi ni kampuni za wazawa, hizi ni kampuni za wazawa, na sasa tunataka tuone Silent ikiwa na meli. Tunapata shida kuleta mizigo hapa. Kwa hiyo tunaiombea dua leo, na kwa sababu tumekula futari na tumefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo hii ninaomba dua kwa Silent Ocean kwamba mwaka ujao tuone meli ya Silent Ocean Limited ikitoa nanga kwenye jiji na bandari ya Dar es Salaam, ili kwamba tuweze kusupply na nchi zingine. Kero nyingine, mwenyekiti, lazima nikwambie, na mimi niko hapa mtoto wako, lakini ninabeba dhima ya wafanyabiashara ambao ndio unawaongoza, na wewe kwa kuwa uko hapa. Kero nyingine ni kero ambayo ipo kwenye immigration, lazima niseme, kwa sababu nimepatia hapo na mimi naongezea hapo hapo. Sisi tunategemea wageni kutoka nje kuja Tanzania ili kwamba wanunue product zetu. Anatoka Mzambia au Mkongo, anatoka kule nyumbani, anakuja immigration, anapewa siku 7. Akifika hapa siku 7 zikiisha, akienda kuongeza imekuwa ni story. Tunataka Tanzania iwe open business, ili kwamba watu waje wafanye biashara, waache hela zao, ili kwamba warudi waje tena. Sisi nikienda Hong Kong kwa siku ya kwanza nilipofika Hong Kong, nafika tu nagongewa kwenye passport yangu.